Kuona timu yao imepata point 3 dhidi ya Sheikh Amri Abeid mjini Arusha, dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Ilikuwa mechi sio nyepesi, mechi ilikuwa nzito kwa sababu siku zote tunajua story ya Coastal na Simba pindi ndipo wanapokutana. Waandishi mtakuwa mashahidi katika hichi ambacho nitakachozungumza. Katika mzunguko wa kwanza nafikiri tulitoka suluhu 2-2 katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo leo tulikuja kivingine kuona namna ambavyo tunakuja kuchukua point 3 dhidi ya moja ya timu ambayo imeonyesha ushindani mkubwa kwenye ligi NBC. Kwa hiyo tunashukuru, tunawapongeza wachezaji wetu kwa namna ambavyo walivyopambana, tumepata point 3. Sisi kwa tunafurahi ili kuhakikisha kwamba namna ambavyo tunajipanga na vitu vingine vinavyokuja mbele yetu.
Mlikuwa mnasubiriwa kwenye upande wa hat-trick tu.
Ubaya ubwe.
Mmeshaipata leo kwa Mukwala.
Sisi tunajua cha kwanza wachezaji wetu mentality ambayo wanakuja nayo ili kuhakikisha kwamba tunapata point 3. Kwa hiyo wachezaji wetu walipambana kwa point 3. Kwa hiyo hat-trick sio lengo, lengo kuona namna ambavyo tunapata point 3. Kwa hiyo hat-trick imekuja, sisi kama mashabiki tunampongeza Mukwala, amepata goli 3 katika mchezo mmoja, imekuwa jambo jema. Moja, tumepata point 3, lakini mbili tumeongoza katika kaunti ya magoli, lakini tatu pia tunaona kwamba kwa mchezaji wetu pia anapata clean sheet. Yes.
Ni kama mmekuwa woga hivi kuzungumzia dabi.
Hatuwezi kuzungumzia dabi na hatuwezi kuwa waoga. Tulikuwa tunasubiri mechi yetu ya Coastal Union na Tanga ishe, kwa sababu siku zote najua kwamba natoka hatua moja na kwenda kwenye hatua nyingine.
Imeisha. Ndio imeisha sasa.
Ya, tunakubali kwamba kweli imeisha.
Inafuata dabi.
Mimi nafikiri kwamba tutafute muda wa kuzungumza katika hicho.
Upi Kisugu?
Muda utakuja, wakati wa dabi utazunguka, na mimi kikubwa nitarudi katika ratiba kwenda kuangalia hivi ni kweli kwamba tarehe 8 tuna dabi, lakini mimi najua tarehe 8 tuna jambo kubwa katika nchi, siku ya kina mama, siku ya wanawake.
Siku ya wanawake. Siku ya wanawake.
Na bahati nzuri katika uwanja Sheikh Amri Abeid ya Arusha hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo sisi mentality yetu kikubwa kuona namna ambavyo tunawasupport mama zetu, tunawasupport dada zetu, tunawasupport shangazi zetu. Kwa hiyo kama kuna mambo mengine tarehe 8 jadi utaona.
Wewe unachojua ni
Kisugu, kama mmekuwa mnajificha kwenye kichaka cha kusema nyinyi mnatengeneza timu, hamna shauku na ubingwa, wakati huo huo mnatamani na nyinyi kuendelea kuwa timu tishio na pengine murudi pale katika nafasi ya kwanza. Hii imekaje? Mnataka ubingwa ama
Lengo la kwanza, wana Simba tumekubaliana tunatengeneza timu. Hakuna mwana Simba hiki ambacho anaweza kukiepuka. Lakini wakati tunatengeneza mafanikio yanapatikana, si hatuwezi kuyakataa. Kwa hiyo dhamira na nia kutengeneza timu, lakini kama timu kubwa lazima wawe na mentality ya ubingwa. Najua miaka mitatu iliyopita hatukufanya vizuri. Unapokwenda kujisifia kwamba wewe moja ya timu kubwa ni kukusanya mataji kwenye nchi yako. Kwa hiyo target yetu kubwa mwaka huu kurudisha ufalme. Moja tunatengeneza timu, lakini pia utaji tunatamani kupata.
huu serikali leo mmemwona David Kameta Duchu, mmemwonaje?
Moja, nimpongeze sana mwalimu. Hii inaonyesha namna ambavyo mwalimu ana machaguo mapana kuchagua juu ya wachezaji wake. Nafikiri leo mmeona kuna mabadiliko makubwa ambayo rotation mwalimu amefanya. Fullback ya kulia ameanza na Duchu, fullback ya kushoto amekuja kucheza na Uma. Hii inaonyesha ambavyo namna ambavyo mwalimu kila mchezaji aliyokuwa ndani ya Simba atamtumia kwa wakati na muda ambao anahitaji kufanyaje kumtumia. Kwa hiyo nampongeza mwalimu, lakini pia nampongeza Duchu, amepewa nafasi, ameonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Hongera kwake.
Clean sheet ya Ali Salim pengine nawapa matumaini hata kama Kamara akikosekana katika mchezo wenu wa
wanamuitaga kipa, wanamuita kipa wa dabi.
Unapozungumzia Ali Salim, unapomzungumzia Ali Salim unakwenda kumzungumzia goalkeeper timu ya taifa ya Tanzania.
Okay.
Moja ya ubora wake, mimi nafikiri waandishi mnaujua. Japokuwa leo ni goalkeeper ambao tunaweza tukisema namba 2 kwa Simba Sports, lakini kwa timu ya taifa anacheza. Mimi naamini kwamba ni goalkeeper mzuri. Atakapokwenda kupewa nafasi zaidi kuaminiwa na mwalimu, atafanya kazi yake vizuri.
Sawa bwana Kisugu, tukutane tarehe 8 ama vipi?
Tarehe 8 siku ya wanawake duniani.
Benjamin Mkapa.
Tarehe 8 sisi focus yetu ni siku ya wanawake duniani.
Mara ya mwisho kukuwa na historia nzuri mbele yenu dhidi ya wapinzani wenu mliokutana nao.
Kubwa tumpongeza kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu kwa kuongoza wanawake Tanzania siku ya tarehe 8 kwa mgeni rasmi. Kwa hiyo sisi tutamsupport na inshallah Mungu akipenda tarehe 8 tunaweza tukawepo hapo kuona namna ambavyo tunamsupport.